Hi guys, welcome to our TV show, Let's Talk. This is our host Wanjiru Florence, and today I have two beautiful ladies with me. They will introduce themselves before we continue. Welcome, guys.
Thank you.
Uh-huh.
Yes.
Introduce yourselves.
Okay, hi guys. My name is Nyambura. Welcome to Thika Show. Feel at home.
Hi, hello. Mko poa? My name is Kate Muyoro and karibu sana kwa Thika TV. Na siku ya leo tuko na story moto moto kama venye tumeambiwa na our host. Tunangoja kuzianza.
All right. So this week ni Nurses Week, by the way, and it is also a Mother's Week. Sunday ndo kilele ya kila kitu. And normally in this walk of life, for you to be a mother, there has to be a nurse playing that part in your life. So you tell us your thoughts about nurses and what they do, and also your thoughts on our mothers. Why are you laughing?
Acha nianze.
Okay.
Hey, nurses ni wazuri sana.
Mm-hmm.
Unajua nurses, kitu moja, they help a mother to bring life
Mm-hmm. True, true.
to this world.
World, yeah.
'Cause hao watu kama sio nurses sidhani watoto wangekuwa na survive wengi.
Wengi, yeah, true, true.
Eh. So nurses ni watu wanafaa kuheshimika sana sana. Although kuna wao nimesikia stories huko kwa hospitali, kuna wao wazuri na kuna wao wabaya wanakutusi. Okay, si kukutusi as in hivo, lakini ile tunaitaje?
Ka motivation.
Ah, hiyo si motivation. Ah, hiyo haiwezi kuwa motivation.
What are you trying to say? What do they do? Wanafanya nini?
Okay, unapata
Uh-huh.
like umeenda, we ni mgonjwa, umeenda hospitali, maybe haujiwezi ama haujui utaanzia wapi, and then unasikia ukimuuliza swali anashout, "Toka, enda kaa huko, wewe hujui venye chenye unataka, wacha nianzie na wengine."
Mm-hmm.
Sometimes una feel, "What? Angenisaidia tu." Ikikuja ni kwa maternity, okay, sijui kama midwives wanakuanga considered kama nurses ama midwife inakuanga ni a different career from nurses.
Mm-hmm. Okay, let's see if there is a nurse in the show watatuambia, but what I know, okay, I don't know, I think midwives kuna vile wana work pamoja na nurses, and some hospitals unapata nurses wana work like midwives, because
They have that basic information.
yeah.
So unapata wa maternity.
But also hapo umesema pa kushoutia patients. How about tuangalie from the angle of them being overwhelmed with and handle so many cases in a day.
But yes, sikatai ana handle so many cases in a day, but mtu akikuja kama hajui akuulize.
Mm-hmm.
Okay, tuseme umeenda hospitali, hujai kanyanga huko, that's your first time, na umeenda umetumwa place fulani, and then unasema juu hujui, wacha ni ulize, and then unahappen mwenye unauliza ni nurse.
Mm-hmm. Mm-hmm. Time. Okay. Mm-hmm.
Badala ya kudirect, unajua yeye ana assume unajua na huwezi uliza kama unajua.
Yeah.
So badala ya kudirect akwambie kama unaanzia hapa, ukitoka hapa ukuje sasa hapa kwangu ama uende place fulani, ama akwambie anzia pale, ukifika pale muulize sasa hiyo swali ingine next. But some of them, si wote, some of them, hey, my friend.
I think hao nurses huanga wanakuanga wamechoka sana, wako na stress.
Uh-huh.
Sasa anaona kila kitu yenye inakuja mbele zake ni stress. Yaani ukimuuliza tu kitu anasikia tu akujibu chenye iko kwa akili yake ndiye ajiset free.
So yeye ndio ako so much stress kuliko mwenye ni mgonjwa.
Okay, let's see it like this.
Sasa ni kama
I think tunafaa kuiphrase hata these nurses, they need a mental break, wanapewa a week ya kupumzika akili.
hawa watu huchoka
Sikatai hizo
Because I've been to a
sana.
zote, sikatai hizo zote, sikatai hizo zote, but hakuna justification ya kuongelesha mtu vibaya, especially mtu mwenye anataka usaidizi.
hospital, so like tuseme a few times. Uh-huh. Why? Okay. So kama kuna any nurse in the show, uh-huh.
Another thing, wacha nimalizie.
Tuambie.
Let me talk.
Mm?
Wacha niongee.
Ongea ikutoke.
Ongea kutoke.
Wacha niongee nitoke.
Ongea ikutoke.
Maternity.
Uh-huh.
Hey,
Hawa maternity wanakuanga na shida.
we, hao wanakuwa wameenda shule gani?
Why?
Si
Hata vita utapatana nayo.
Why?
Weka miguu vizuri. Ulikuwa
nilikuwa hapo, tulikuwa na wewe.
eti utaua mtoto. Okay, ni vizuri juu hawafai kukua soft ikifika ni maternity, kwa sababu nayo pia ya juu pia nayo okay, hata si two ama three.
Exactly. They are handling two lives. Or three.
We imagine uko in pain na kuna position yenye unaambiwa ukae nayo na huwezi, so ni lazima huyu mtu akuwe harsh ndio venye anakwambia ukae ukae, juu akianza kukumemeleza ati oh, utaua
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sijui kaa hivi.
mtoto, na we uchungu nayo imezidi, hautaweza, so ni lazima akuwe harsh.
Okay, speaking of kukaa na position, I came across an article today this morning on my way. Ilikuwa online and there was an open discussion about it. They were saying like women should be allowed to give birth in whatever position.
I saw that thing.
Yeah, hata kama ni in all fours.
Okay, but I think I'm of different opinion.
Although normally most of these hospitals they always offer that one position ile ya kupanda kwa bed.
I think I'm of different opinion kwa sababu mpaka ya facilities zenye tuko nazo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
'Cause sahi tunajua kwa maternity ni kitanda and then mama analala.
Mm-hmm. Yeah.
So, huwezi niambia mama atapanda kwa hiyo kitanda squat. Mtoto atatoka juu.
Yeah. Yeah, that is what they were saying. Na someone commented akasema wanaweza ekewa cushions.
Kitu inakaa ni kama like a ball hivi lakini iko na cushion. You see?
I don't know, but
Uko sawa?
this story of maternity nurses, I think we should be a bit patient with them.
Sawa, wengine wao.
Some women are so troublesome.
I know, but unaenda hosi, unaulizwa, hujakuja na nguo, unataka tukufungie mtoto kwa gazeti ama
But I think
That's sarcasm. And so now umeconnect na our mothers. Our mothers used to be so sarcastic.
no. And then there is another one. But hiyo inakaa tu, hiyo wacha nisiseme.
Sasa hao wanaongea like those mothers wenye walitulea wale ni generation gani ni X?
I think hata Gen Z. Hata Gen Z kuna wazazi wetu wa bado like my mom.
bado wako tu hivyo.
Nasema yes, wewe ni Gen Z but your mom sio Gen Z. Your mom sasa generation yao.
X, X.
Yes. So those mothers generation X, they used to be so sarcastic.
Unasikia ati, "Mam, kiberiti iko wapi? Iko mahali nilikuwa navutia bangi."
Exactly. Ama akitoka anawaambia nimeenda na hii bag mnaona hapa nimebeba nyumba msikule. You see?
Ah, ah, ama nyinyi nimeenda mzurure. Neighbors wajue nilizaa watalii.
Watalii. So hapo kwa sarcasm, I think we can give them a break. Wametoa kwa maparents.
Yeah.
Lakini sasa kuna, okay, kuna zingine bado unasikianga yenyewe hapo ameongea rude. Okay, unaona hata kama hapo ameongea rude.
Si tumesema ni sarcasm.
Like okay, unapata mama ako na uchungu, anajaribu, anazunguka zunguka akiwa kwa maternity.
Mhm. Mhm.
And then badala ya kuita tu kwa heshima, unasikia wewe Spiderman kuja.
Lakini these things that women do in labor.
Kuna kuanga extra.
Wachana huko ndani, wachana huko ndani.
Lakini mbona upande ukuta surely?
Wakati uchungu inakuonyesha, ukishikilia ukuta ndio itaisha.
But huyo nurse hayuko wrong. Kama unapanda ukuta kama Spider-Man.
Anafaa kukemea utoke.
Yeah.
Wewe Spiderman oka.
Juu si wewe umepanda ukuta kaa Spiderman.
Oh, si una behave kama Spider-Man.
So akakuita hivyo hajakosea.
Hapana.
I think your sarcasm ni better than wale tu wanakutukana other words.
Si kuna hizo zenye sitaki, zenye huwezi sema.
Kuna wenye hutukanana?
Kuna yenye hutukanana. Kwanza akikuangalia tu hivi akuchukie.
But
Kwisha wewe.
Kusha wewe.
we gotta give it to them. They save a lot of lives.
Wanafanyanga kazi.
But what I think, yes, they do.
Tukubali, they do a good job.
Yes.
So to all nurses out there, this is your week.
Yes.
Kama hamjapewa off ni sawa, you do your best.
Na kama wewe unajua wewe ni nurse na uko hapo.
We see you, we see you and we appreciate you.
Na kama unajua wewe ni nurse na uko hapo, shukran. Labda kaa si nurse ingekuwa hapa.
You see?
Who knows?
So, what's your take?
So nurses pia mi na appreciate sana. You are doing a very very nice job. Hata hiyo kukua, mi naomba tu mwache kukua sarcastic. Umesema sarcastic kama umesema aje?
Yes, it's being
'Cause
Sarcastic.
sarcastic.
what I think, nurses wanafaa wakuwe soft, wa understand pia hawa mama wanakuja, wako na issues zao.
Apart from pain yenye inawaongezea kukua kitu kaa mental, wanafaa wa educate, wawapatie education, at least waelewe.
Na kwani mnapatananga na nurses wanakaa aje? Me, I don't think I have met a nurse mwenye ako rude kwangu ama sarcastic. They've been always been friendly.
Okay, hata mimi sijaipatana, but kwa hiyo hospitali the same same nurse mwenye alinihudumia niliona akitusi mtu mwingine, so si mimi.
Let's say basi what you give, that's what you get sometimes.
So
No.
no.
But some patients are very rude. Tukubali. I've been to a hospital, mtu anakuja anakuwa dramatic without even waiting kusikia what the staff has to say.
Yeah. Nurses wote, God bless you.
Aki, you guys mko na big heart sometimes juu me I think kuna kitu siwezi vumilia. Some patients are so troublesome.
Acha
Hata mimi siwezi kuwa nurse.
nini, being a nurse is a calling.
Yeah.
The same way as being a teacher, it's a calling.
Yeah.
So nyinyi, lakini kuna hao wenye wanatusiana, wacha niko hao
Na, lakini kuna wenye walilazimishwa kufanya nursing juu wazazi wako na pesa.
Eh.
wenye wanatusiana si calling, hao walipelekwa cha lazima, hao ni wa kulazimishwa.
Hao ni wakulazimishwa.
Na msisahau some of these nurses they are our mothers na ni mothers pia. Na bado tuko Mothers Week. Apart from being Nurses Week, tuko Mothers Week.
Yeah.
So a little bit of a snippet of your life with your mom.
And we, ours was very interesting.
Uh-huh.
Nakumbuka there was tukiwa wadogo, mimi, bradhangu na sistangu.
Mhm. Mhm.
That time our last born hakuwa amezaliwa, ni kitambo.
Uh-huh. Yeah.
So tulikuwa tunapenda sana kusikiza redio. Unajua ni zile redio za battery.
Uh-huh. Uh-huh.
And then mzee na yeye alikuwa anapenda sana kusikiza Waweru Mburu jioni na hizo habari zake za Citizen.
Mhm. Mm.
So mchana unasikia madhe amekuja, amepata tumefungulia redio, labda tumeweka Kiss FM ama Classic. Unasikia, "Woi guy, hiyo ni redio mmefungua mchana yote iishe battery. Baba yenu akikuja jioni mtamsomea habari." True to her words, sahii mzee ananisikizanga nikisoma nini,
Habari.
lakini hiyo redio utaizima na makofi, utatandikwa, utagongwa.
Uh-huh.
Sasa brother yangu ndiye alikuwa anapokea vita mingi juu ni first born.
Yeah, by the way, hey, firstborns, we have suffered. We have suffered.
We ni firstborn.
Yes, I'm a firstborn.
I owe him a lot.
You have suffered. Hey.
Let me tell you.
Mm.
Nilipatwa nikikula sukari.
Tulichapwa on behalf of our siblings.
Mm.
Badala nichapwe, yeye ndo alichapwa.
Na ni wewe umekula
Umako.
Na ni mimi nilikula sukari.
sukari.
Najua our
Unajua ni kwa nini?
Ay, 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 ay.
typical mothers wanakuanga like umako mwanake
Mm. Umako.
Eh.
Mhm.
sukari.
Mhm.
So alikuwa zile za ndio aende achukue hiyo nini container ya sukari. Ulikuwa wapi wewe?
Mm.
Na mimi sikuguzwa.
Na wewe ndiye mkuli.
Na mimi ndio mkuli.
Second borns wote mumetufanya tupigwe sana. Second borns, we've suffered in
Asikupenda kwetu.
Si kupenda kwetu.
your hands.
Mm.
Mtu treat vizuri in the future.
And then okay, brother yangu amepokea vita. Oi, kai.
Juu yako.
What else?
Haki Mungu ni mwema, ako tu hai. Na hana alama kwa mwili.
Eh.
Mm-hmm.
Unajua nikiwa mdogo nilikuwa nagonjeka sana.
Mm-hmm.
So sikuwa nachapwa vile.
Mm-hmm.
Juu atanichapa mchana, jioni tutalala hosi.
Eh, delicate baby.
So alikuwa sometimes nilikuwa naona ni kama mimi ndio golden child. Lakini ni
Ah.
Oh,
afya ndio ilikuwa inafanya nisiundwe. Mahali nilifika afya ikakuwa mzuri.
Mhm.
Tables zikaturn.
table stand.
Hey, vita inaanguka kwa hiyo nyumba,
Hey.
Uh-huh.
unaumwa na meno, unatandikwa, haulii. Ukiona haulii, anakutandika sasa zaidi ndio
Ndio ulie.
Ndio ulie sasa.
ulie. And then sasa ukilia unatandikwa unyamaze.
Ndio unyamaze.
Na akiona ni kama usikii, anaweka
Eh, parent. Eh, wazazi
Mm. Anauma.
anakuuma meno.
Ah, anakuuma. Kai. Eh,
kwani wako alikuwa
We.
tulikuwa ai hapana, lakini wangu
msoft? Mbona unashtuka?
Sometimes hata una question, sometimes hata una question, unaona mi nikaa sikuzaliwa huku, ni kama walininunua.
angeuma. Mm.
You were bought. Na wewe, a snippet of your life with your mom.
Eh, sasa yangu. Mi kwanza kitu yenye siwezi sahau when I started dating.
Uh-huh.
Kai. Si kama kudate. Okay, unaona ile kuchokozwa?
Mm-hmm.
So my mom akanotice kuna jamaa ananichokoza mahali. Sasa huyu jamaa alikuwa anaishi town center na wako na place kama ushago wanaeka ng'ombe. So akapanga atanipitia. So sikuwa najua hata anataka nini. So akaniambia napitia hapo kwenyu nikuchukue, tufanye nini? Twende.
Kalishe.
So mom alikuwa ashajua huyu jamaa anafanya nini?
Anakuja.
Anakufuata. Oi mama yangu.
Mlitandikwa na kijana.
Relax. So kijana amekuja akanibip, Nikatoka, nikaenda.
Uh-huh.
Mam ni nani? Anakuja tu pole pole. Si tukaenda tukaingia, kulikuanga na mahindi huko ndani tukaingia. Mamangu alikuja akatushika sisi wote. Sema kichapo.
Umenikumbusha.
Alichapa mtoto wa watu.
Ah, ngoja, ngoja.
Hey.
Amenikumbusha.
Mi nilikuwa napigwa hadi na mahindi.
Amenikumbusha sister yangu ashaipelekwa police station saa 5 za usiku.
Hey. Ah,
Okay. Mi kuna, okay, si ati vitu sifanyangi. But zangu sijaishikwa hata moja.
hey, mi nayo nilishikanishwa hiyo.
Sijawahi. Sijawahi shikwa. Sijui kama wataona hii video, but it is what it is. Sijaishikwa. Lakini sister yangu siku moja alishikwa usiku saa 3. Alipelekwa police station. Karibu alale huko.
Alikuwa amefanya nini kwani?
Ni kijana tu.
Mhm. Oh, story za love love.
Alipatikana. So ako high school.
Anakatiwa.
Najua ataona hii story. Alikuwa high school and then kuna kijana alikuwa anamtaka. But ni ile hakuwa amesema direct, but venye alikuwa na behave alikuwa anamtaka.
Alikuwa na mchase.
So ili happen, yeah.
Tuiweke like he was chasing. Aha.
So ili happen one Sunday, kijana alikuwa anakuja hizo side za home, but hakuna mwenye alikuwa anajua.
Mhm.
So sistangu
Hey, by the way, hata mi nilishikwa Sunday.
masaa ya jioni akaambiwa afunge, tulikuwa na duka huko home. Aha, akaambiwa afunge duka aende atengenezwe nywele juu ya the following day shule.
Mhm.
So akafunga duka akaenda kutengenezwa nywele. Lakini kutengenezwa nywele, the boyfriend to be that time akakuja. Alikuwa na kagari, alikuwa anafanya kazi ya Uber. Mzee alifukuza mwenye ako na gari. Imagine.
Hakutaka mtu wa gari.
Hakuwa anataka watu wa magari.
Aha.
So si kijana alikuja na walikuja na beshte yake, wakafika kwa duka wakapata imefungwa. So kijana aliambia beshte yake ati enda kwao ujifanye wewe ni mnasomanga na yeye, alafu kama ako huko umwambie namuita.
Namuita.
Kijana akakuja home usiku saa 1. Hodi. Mamangu naye ako jikoni, karibu. Ati nimekuja kuangalia nani? Acha nisimtaje jina. Mama, ni nani wewe unaongea ukiwa kwa giza? Kuja kwa mwangaza nikuone. Si tunasomanga na yeye, nataka kitabu. Mnasoma na yeye wapi? And then the funniest thing, mamangu alikuwa anajua kila mtu wenye wanasoma na sister yangu. Sister yangu kwa mzuri vile.
A whole class.
Alikuwa anajua wote. So kwa zile za we ni nani? Ati tunasomanga na yeye. Okay, najua mnasomanga na yeye. Lakini wewe ni nani? Na umetoka na kwenu ni wapi? Akasema Mungu amwambia hajasikia jina kama hiyo. So wakiongea hapo, mzee naye akakuja.
Akajua hapo.
So aliingia kama ameuliza ati ile gari yenye iko pale kwa duka ni ya nani? So kijana mwenye alikuwa home aliingizanga baridi akatoroka.
Katoroka.
Mamangu, babangu, brother mdogo wakamkimbisha kwa mahindi usiku. Alafu alikuwa na kijana mwingine alikuwa amekuja kutembea.
Parents.
Sasa walimkimbishanga mamangu, babangu na huyo kijana.
Na brother.
Brother yangu ni mdogo, ni mtoto, alikuwa hiyo time alikuwa mtoto mdogo, so hakukimbia, yeye aliachwa nje.
Mhm.
Kijana alipelekwa mbio. Akatokea kwa barabara, sasa hizo kulikuwa msimu wa mahindi.
Eh.
Ana kwa barabara alienda kama ameingia kwa gari na gari ikagurumishwa ikae.
Ikaenda.
The funniest thing, mzee alikuwa ameshachukua number plates za hiyo gari. Sasa sister yangu akitengeneza nywele, yeye hata hajui chenye kinaendelea huko. Aliendewa saa 2. Mama alisema, aendewe, niagirwo. Lazima tujue nini. Yaani akapelekwa police station saa 5 za usiku. Anaenda anaanza kuhojiwa na polisi. Huyo ni nani?
Mhm.
Mnafanyanga nini na yeye? Lakini wakati mwingine surely hata kama tushaifanya kitu nadhani anaweza sema.
Mm?
Of course
Si nitasema
Hawezi sema,
not.
hakuna.
Yes.
hawezi sema.
Ati hapana, huyo ni nani? And then wakarudi tu home. Na hiyo mapenzi ikaishia hapo.
Eh, yangu nakwambia tulitandikwa.
Eh. Eh.
Alafu sasa ni kuanza kukimbia kwa mafefe. Juu haikukuwa usiku, ilikuwa around 4.
Usiku kwa mahindi. Mhm.
Sasa mamangu ni akishika kitu, anajaribu kunirushia, anajaribu kuchapa huyu boy. Sasa wacha tufike nyumbani.
Uliekelewa.
KKK.
Ulikutana na vita.
Nakwambia ile kutandikwa nilitandikwa huyo mama jameni.
Ulikuwa umeshamaliza form 4?
Ah ah, ni hii season mnakuanga mmefunga shule.
Hiyo nayo ulikuwa mbaya.
Sasa sasa huyu jamaa mi hata sikuwahi jua mambo ya mapenzi, so anataka kunifundisha, unaona? So na yeye mam akajua hii nayo iwezi work.
Anamchase.
Inairudisha back to the sender in Jesus name.
Hii nayo na reverse. Nakwambia kichapo nilichapwa. Eh, mama usofa.
Na kutoka hapo mliendelea na huyo kijana?
Wapi?
Sasa huyu kijana alimanage kutoroka. The next day mama ako kwao kupeana warning.
Hey. Eh, ni nini ilikuwa inasumbua wazazi jameni?
Na wewe?
Mimi.
Ah, ah.
Okay, hapo pa kuchapwa, I think sikufika hapo.
Eh, wewe uko lucky.
Uko lucky.
Lakini si ati niko lucky. Ni zile warnings mtu anapeangwa. Ngakuona, ngaigua, ngona,
Eh,
Hey,
ngerwo.
sisi warning pamoja na kichapo
so, okay. Kwetu ilikuwa ni unawoniwa
Mhm. Mhm.
na unatandikwa.
mara moja.
Mhm.
Hiyo ingine ni kofi.
Eh.
Hajalishi uko wapi ama mko na nani.
Mm.
Ajaribu tu akupate kwa barabara.
Mhm. Okay, me again, I don't know if I was lucky or unlucky.
Okay,
Nimewambia mimi ni firstborn na tumefuatana we. So I was always with children na si wangu ni wetu. Umefuatana na watoto kila saa, hakuna mtu wa kukukatia.
okay. Si ati hata si tulikuwa hivyo, but bado walikuwa nakati,
Eh, si tulikatiwa. Mm.
Tell
Ah, si
tunakatiwa na but the
me.
tulikatiwa nayo.
funniest thing, imagine hata walikuwa wanatembea mpaka home na madhe ilifika mahali hashikanishi
Mhm.
Ukweli?
ngo, eh. So ilikuwa ina happen hivi.
Market, usikize.
Ilikuwa ina happen hivi. Mimi, sistangu na my cousin, kuna kama my cousin kalikuwa kanakaa huko. Sasa si tunaenda church na tunaenda youth.
Mhm.
Mm.
Unaona hao watu wa youth si wanakuja kutembea home.
Mm.
Sasa si madhe anafikiria tu ni
Au tu hao ndio ni youth.
Ah, watu wa
ni youth.
Ni church them.
kanisa. They are good
Ni youth.
Mhm.
children.
Walikuwa youth.
Watoto wameokoka.
Wamelelewa kwa kanisa,
Eh,
Eh.
wameokoka.
and then sasa ndio brother yangu asiseme huyo mdogo tunamnunulia afya ama soda.
Aha. Mhm.
Mhm.
Kadogo ka plastic. Anapewa. Najua nimetoboa siri but tushawaondokea sasa hakuna kitu ya anaweza fanya.
Ah.
Ananunua kasoda ya plastic ndio asiongee na hakuiongea. So mamangu alikuja kujuanga.
Eh, na mlikuwa na brother mzuri, acha nikwambie. Brother yangu utamnunulia na yeye
Ni
Na atasema aseme
aende anunuliwe.
aseme.
ukweli.
Unamnunulia mzazi, anamnunulia pia. Anamwambia sasa, hebu niambie.
Sa imagine walikuwa nakuja hata mzai anawapata huko na hakuna hata mmoja hata.
Mhm.
Okay, sijui kama walikuwa wanajua wananyamaza, but angekuwa anajua angekuwa anaongea, si wale type ya kunyamaza.
Si type ya kunyamaza.
Mhm.
But sasa walikuwa wanapata ni maybe tumetoka church, sister yangu amekuja.
But our childhood was rough.
Eh, yetu ilikuwa rough.
Eh, naona watoto wa siku hizi nakuwa envious. Ningezaliwa kwa hii generation ya saa hii.
Imagine hata mimi ati sahii ati tunaweza negotiate na mtoto ati utakula githeri, Unataka nini?
Mm.
Chipo.
Ama ati
Ama Indomie.
Alafu unaenda unazinunua.
Eh.
Kwetu ni hukuli githeri sawa.
Lala njaa.
enda ulale.
Mamangu alikuwa anasema ona tida yako urekira kwa kitanda.
Eh. Mm.
Usiku unaamka na njaa zako kwenda kutafuta hiyo githeri yenye ulikataa, ama unatandikwa ndio ukule.
Eh, hakuna kubembelezwa.
Na ukikula zaidi unatandikwa ndio uache kukula zaidi.
Eh.
Eh, yenyu ilikuwa tough.
Juu sasa labda hiyo chakula mnaipangia mpaka kesho lunch.
Mhm.
Mhm.
Juu hakuna ingine.
Yeah.
Alafu na wewe unakula ni kama mtu anahama.
Eh.
So,
But I miss those days. Wakati ulikuwa tu innocent, unaenda unacheza, unajichafua, you go back home.
Hey, hata mi na miss. Unaenda
hakukuwa na mambo
Unatandikwa,
kuoga.
mingi.
unaoga, unalala.
Inaisha.
Hakukuwa na hii mambo ya social media, TikTok. Sasa mtoto anaweza shinda TikTok the
Mm.
Eh, sisi.
whole day.
Hey.
YouTube. Nakumbukanga my first time kushika simu ilikuwa aka ka button.
Mhm. Mhm.
My friend, nilikuwa naona ni kama niko universe ingine.
Ehe.
Sijui nilikuwa naona
Na ikuwe na snake game.
kwanza na hii ingine ya Sudoku.
Mhm.
Hiyo.
Sudoku, yes.
Hiyo inaitangwa Sudoku.
Sijui ni Sudoku ama ni Sudoku, yeah.
Sudoku ama hiyo. He, mimi nilikuwa naongeleshwa sisikii. Sasa nimenunua minutes, nimenunua SMS ati 1000 SMS na text zinaisha mchana.
Za kuchat.
Sisi nilikuwa na bidii. Sasa wenye tulikuwa tuna text na wao walienda wapi?
Waliendanga wapi by the way?
Wengine walioa.
By the way, mi nilikuwa lucky kidogo. The first phone ilikuwa sijui ni Samsung ama ni Nokia zilikuwa zimetokea, but ilikuwa touch.
Uh-huh.
Now ile yao nilipewa na friend, boyfriend.
Hey. Uh-huh.
Hey, you have a story.
Sasa the moment wali notice, the moment wazazi wamenotice niko na phone na hawajanunua, nimekuwa suspect.
We also have a similar story.
Nakwambia nilikuwa natafutwa na hiyo simu. Sasa shida ni hawakuwahi shika, wanaambiwa anakuanga na simu. So kuna hii siku tuko shule, si nimeenda na kasimu kangu, eh.
We, kwani ulinunuliwa mapema aje? Uh-huh.
So nimeenda na simu yangu shule, sasa tukashikwa shule na simu, hatufai kuwa na phone. Nyambura fukuzwa nyumbani, unaenda kwa nani? Nani alinunua simu? Kani wewe ungefanya aje?
Niende tu kwa boyfriend. Niende niongee na yeye, nimwambie akuje aseme yeye ni brother yangu.
So shule unapewa suspension ya, inaitangwa suspension ama inaitwa nini?
Wiki 2.
Ya 2 weeks. Hizo 2 weeks kwanza unaenda kwa nani? Mama yangu kwanza humwezi kaa na yeye room moja. So hata singeenda kwa boyfriend, ako shule pia.
Anaenda tu kwa boyfriend. Naolewa wiki 2. Sina, ananificha kwao kwani?
So saa mi nilikuwa boarding school. Tukapiga hesabu, tulishikwa tukiwa watatu. Huyu msichana alikuwa anaishi na shosh. Saa nikamwambia kwetu itabidi tuende tukae kwetu juu kwetu hakukaliki. So the last day shosho yako atufanye nini? Atupeleke shule. Msichana akaingia box. Tukaenda tukagonga wiki ngapi? 2. Kumbe nyumbani mama ashapigiwa simu. Msichana alifanya nini?
Alifukuzwa.
Hey.
Alifukuzwa.
Sema problem.
Problem.
So hii siku akaambiwa wako supposed kurudi siku fulani.
Shida.
Tulipatana na mamangu kwa gate. Sijui alipata wapi information. Nikianza kutandikiwa kwa gate, upelekwe parade.
Ulimaliziwa wapi?
Kwanza ilikuwa Monday, watoto wako parade.
That sounds like something my mother would do.
Sijaijipata kwa situation kali.
Sasa mamangu ana
Okay, sijaijipata, but ina sound like something ningefanyiwa if I were caught.
yes.
Hata mimi.
So my mom angekuchapa, mi nilikuwa naenda namtoroka kidogo juu nikimkaribia hivi kofi. Anakuchapa hadi mateke. So kufika shule I had nothing to explain, ni kutandikwa tu kichapo mzuri na hapo ndio nilianza kureform.
Ulikuwa mbaya. Wewe shukuru Mungu.
Hapo ndipo alianza kureform.
Hey, kichapo yenye nilitandikwa.
Shukuru Mungu.
Now my question is, compared to our wazazi wetu na sisi wazazi wa saa hizi, ni wazazi gani wanatoa better generation?
Ah, ah. I think ni hao wa kitambo.
Hao wa kitambo, wacha
Uko sure?
Eh, yes.
nikwambie. Acha nikwambie ni hao wa kitambo. Unajua saa hii modern parenting imekuja na with so many disadvantage. Okay, si vibaya ati kukaa chini kunegotiate na mtoi. Kitu yenye sisi hapo hatukuwa. Mamako akimake decision, hiyo ndo final.
Yeah.
Whether iko mzuri ama ni mbaya. Akisema mnaenda hivi, whether amechukua the right direction ama wrong, mtapitia hiyo.
Mtaifuata, yes.
Saa hii unapata watoto wana challenge mpaka wazazi. Maybe mzazi ameona this is the right way tuende. Naye mtoto juu hataki kufuata hiyo njia, anataka kufuata yake yenye ni shortcut.
Anaenda zake.
Si sasa wanakaa chini kudiscuss.
Yes.
Hey, hiyo discussion.
Hainge happen.
Disrespect inatokea hapo.
Yeah.
Sio wote, kuna wenye tumeona, kuna wenye wako sawa.
Yeah, kuna wale wenye ina work kwao.
Lakini as for me, acha ni as for me soft parenting,
Haya hata mimi.
Uwezani?
azi.
Mi kwanza naonanga kaa si mamangu kuwa rough. Ah, sahii ningekuwa something else.
Ungekuwa kitu mbaya.
You guys are lucky your parents are still alive, so I'm envious.
Eh, so I think hiyo
Mko na mama wako nini?
Come we share our mother.
My mother will be jealous in heaven.
You know,
hata wangu atakuwa jealous in heaven.
my mom has a very, very, very big heart. Big heart. Anaweza wa accommodate nyinyi wote. Hata sio nyinyi wote. I think the whole world.
Hatutaki ku make our mothers jealous.
In heaven.
They are in heaven.
Acheni hizo. Acheni hizo. Hebu zidi.
Mine left quite early. Lakini I'm still standing.
Ndio hiyo. Uko sawa.
Hata wangu alitoka si kitambo sana, juzi tu.
Awe uko na bahati. Mimi alitoka nikiwa mdogo.
At least aliniona.
Tuachaneni na hizo story. Zinafanya tuwe emotional.
Unajua hii ni wiki ya kutambua mothers.
Happy Mother's Day to all mothers.
Mothers Week.
Yes.
Yes.
Yes. Tunawatambua wote.
Oh, happy Mother's Week to all mothers.
Yes, happy Mother's Week to them, to all mothers.
To all mothers.
They deserve the best.
Yes.
Imagine. Yeah, tunawapenda.
Young and old.
Tuna appreciate.
Young and old. We appreciate you.
Despite hizo dramas zenye mlikuwa nazo.
Eh, hizo nazo zilikuwa too much.
Ya mlitupitishia.
Okay, but niliwaelewa juzi hii time yenye period yenye shule zilikuwa zimefungwa.
Mm.
Sorry, niko na watoto kwa nyumba. Mtoto akakuja kuniuliza ti hii chai niweke wapi?
Mhm.
Like uko na kikombe na unaniuliza uweke wapi?
Uweke wapi? Mhm.
So nilimwambia kila hapo kwa kichwa yako.
You see? So hiyo sarcasm haitawahi isha.
So juu saa nilishangaa unaniuliza uweke wapi?
Haiwezi isha.
Uko na kikombe.
So
Nikaona sasa okay, nikiamka nitamgonga.
Mm.
So ako zile za ati kwa kichwa. Nikamwambia si uko na kikombe na unaniuliza uweke wapi? Nikielewa hapo hapo kwa kichwa.
as we conclude the show,
We wish all mothers happy Mother's Week.
Happy Mother's Week.
Mahali penye mko, mwah, tunawapenda.
nurses.
Eh, hapo.
But hata nurses, happy Nurses Week. Ndio.
Yes.
Yes.
Tunawapenda pia. Mnafanya kazi mzuri God bless you from the bottom of our hearts. We love you so much.
God bless you so much.
So that is the end of our show. To our mothers, the nurses out there, happy Mother's Week, happy Nurses Week. We love you all. Bye bye.
Bye.